Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naona Sheikh umependeza na wenzako mashallah. Naona safari inaelekea wapi?
Alhamdulillah, ni kweli tumependeza kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia khudhu zinatakum inda likulli masjidin, mnapokwenda kusali chukueni mapambo yenu. Kwa hiyo safari hii moja kwa moja hatuendi kwenye mbuga za wanyama, tunaenda Masjidi Islah, tunaenda kumtangaza Mwenyezi Mungu ambayo ndio kazi ambayo inaleta sharafa katika umma huu. Naam.
Mashallah. Na leo mada gani umeandalia ndugu Waislamu kwa ujumla?
Kwa sababu tunaenda Masjidi Islah, maana islah ni maslaha, na maslaha makubwa ni mtu kuishi katika dini. Leo tumekusudia kwenda kuzungumzia azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, watu wamtambue, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kaifa taabuduni walam taarifuni, vipi mnaniabudu bado hamjanijua. Taarifuni kabla an taabuduni, nitambueni kabla hata hamjaniabudu. Kwa tunaenda kuzungumza man huwa Allah, ni nani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni inshallah, naona wakati umesonga, tufike kidogo msikitini, kwa sababu msikitini hairuhusiwi kwenda kwa haraka haraka illa bisakinata wal waqara. Assalamu alaikum, shukran. Shukran. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam, allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ufna biha umri, la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhulu biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وأسوتنا وقدوتنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد Law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Ikhwat al-iman, Allahu malja al-muslimin fi kulli hammin wa haznin wa karbin, yastajibu lahu du'aahu wa yufarriju humumahu. Yanbaghi likulli muslimin wa likulli mu'minin an yastash'ir riqabatihi ila Allah jalla jalaluhu alladhi yasma'a sawtahu wa yabsir bi ahwalihi. Allah huwa raqibun ala ibadihi yasma'a aswatahum wa yabsir ahwalihim fala yaqa fi ma'siyati subhanahu. Ta'alu ma'i ila azmati Allah. Walaqad nasina quwwatu rabbaniyya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahu khairun amma yushrikun. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Wapenzi wasikilizaji na watizamaji, ujumbe wa leo, ailahum ma'allah, hivi hasa ni nani yuko pamoja na Mwenyezi Mungu katika mambo yake. Yeye ni yule ambaye idha arada shay'an, akihitaji lolote, an yakula lahu, huliambia lile jambo kun fayakun, liwe na likawa. Allahu khaliquna jami'an wa raziquna jami'an wa malikuna jami'an. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ndo ametuumba sisi wote. Allahu khaliq, Mwenyezi Mungu kwa hiyo ni muumbaji, creator. Ametuumba sisi na akaumba kila kitu. Waduna man siwahu makhluq, kinyume na yeye huyo ni kiumbe. Na baada ya kuumba, Allahu Malik, akamiliki pia. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, hakuna kitakachokwenda kinyume na ujuzi alopanga. Wa hata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka kwa taaluma zake, hakuna kinachomghibu Allah. Fa huwa sani'ul masnu, ni design walivyovidesigniwa tayari yeye asha design. Kwa hiyo alivyoviumba havimshindi, akawa amevimiliki. Kwa hiyo Allahu Malik, Allah ni mmiliki, na maana ya mmiliki ni mfalme. Wengi wamejipa ufalme, almuluk kathir, wafalme ni wengi, lakini wote wamekufa. Lianna almalik arsala almalak ila almalik liyakhudha ruha almalik, faman malik? Mfalme amemtuma mfalme mwenziwe. Mfalme amemtuma malaika wa roho akaitoe roho ya mfalme mwenziwe. Sasa nani mfalme? Mwenyezi Mungu ni mfalme. Tu'til mulka man tasha, na atampa ufalme mdogo mdogo amtakaye. Kwa hiyo Allah ni mfalme. Allahu Malik, Allah anamiliki. Laqad malikuna, ametumiliki sisi wote. Waduna man siwahu mamluk, kinyume chake huyu ni wa kumilikiwa tu na Allah. Allahu Raziq, baada ya kuumba akamiliki akaruzuku. Hii ni sifa ya Allah. Razikuna, anaturuzuku sote. Waraziku kulla shay, na anaruzuku kila kitu. Allahu khairur raziqin duna man siwahu marzuq, kinyume na yeye Allah, huyu ni wa kuruzukiwa. Allahu ghaniyun wa mughni, Mwenyezi Mungu ni tajiri na yeye peke yake ndo anayetajirisha. Allahu qadirun wa muqtadirun, Mungu ana uwezo na yeye ndo anayewezesha. Allah mja itakiwa atambue vitu hivyo. Allahu khaliq, Allahu malik, Allahu raziq. Mwenyezi Mungu muumbaji, Mwenyezi Mungu mmiliki, Mwenyezi Mungu ndo raziq. Hii ndo tauhidi mitume waliokuja kuitangaza, ndugu zangu wa Kiislamu. Ameumba nini Mwenyezi Mungu? Katika uumbaji wake Allah, awwalu shay'in khalaqa alqalam, cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokiumba, aliumba kalamu. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Ikakadiriwa hiyo kalamu kuandika makadirio ya kila kitu kitakachokuja kujiri katika ulimwengu toka siku ulimwengu unaanza mpaka ulimwengu utakapokwisha. Cha mwanzo kiliumbwa Ni kalamu. Kalamu hii, kalamu ndo ya mwanzo kuumbwa na mambo yote haya yashaandikwa kalamu. Kisha tukija katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mwenyezi Mungu akaumba aturbata yaumus sabti, akaumba ardhi, akaumba udongo kwenye siku ya Jumamosi. Kila siku iliendelea katika uumbaji. Na asili ya ardhi, dunia nzima ilikuwa ni maji matupu, hakukuwa na chochote. Na hata kabla ya hiyo ardhi, kwanza thumma stawa ila samaa, alianza kuzielekea mbingu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya dukhanun, na hizi mbingu zilikuwa moshi. Faqala laha, akaziambia etia tawan au karha, njooni kwangu mkiwa watiifu, njooni kwangu mkiwa mnapinga kuja. Qalata, mbingu zikasema ataina ta'in, ya Rabbi, tunakuja tukiwa watiifu. Rafa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Hiyo mbingu rafaa samkaha fasawaha, akalinganisha zile alama zake. Huku aliuliza a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, a antum ashaddu khalqan, binadamu nyinyi mna kazi, ni wagumu sana wa kuumbwa kutengeza, amisamaa banaha, au ni shughuli ya mbingu nzito ngumu kuliko chuma, haichakai. Rafaa sab'a samawati bighairi amadin tarawnaha, hizi mbingu hujai kuona mwisho wake, na hizi mbingu pale si ndo umbali wake. Takuambieni mbingu zikoje kwa baadaye, bila nguzo yenye kuonekana. Leo hata msikiti kama huu mdogo una nguzo kwa haraka haraka takriban 10, kwa sababu hii sakfi haiwezi kukaa sawa, itaporomoka upande huo. Ya lalasaf, akaitengeza mbingu bighairi amadin tarawunaha, pasi na nguzo yenye kuonekana. Nguzo haionekani lakini iko, na nguzo yenyewe ni kudra ya Allah, qudratuhu wa inayatuhu, ana nguvu nyingi sana. Sasa hizo mbingu nimezijenga, rafaa samkaha fasawaha, akaziweka maki zake sawa, akazipamba mbingu. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, tukaitandika ardhi. Asili ya ardhi, kwa sababu kulikuwa ni maji tu dunia nzima, pale Makka ndo senta ya ulimwengu, Makkata Mukarrama au Makkatu Mukarrama. Sasa pale Maka palitokea kipovu, kile kipovu kikawa kinajaa, kikazidi kuwa serious. Baadaye kipovu kile kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, kikawa kinaendelea, ikawa inazidi kukua ardhi mpaka likawa ji ardhi kubwa kabisa, gumu refu, ikawa ina hang kama mashua inayumba kwa sababu ya maji. Na sehemu kubwa ya ardhi mpaka leo ni sehemu ya maji, na bado ardhi inaendelea kukua. Sasa wakati inacheza haina utulivu. Wal ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha waljibala arsaha. Akaona inatingishika, Waljibala autada, Mwenyezi Mungu akachukua milima, akachukua mlima Kilimanjaro akauweka, akauchukua mlima Meru akauweka, akachukua mlima Uhudi akauweka, na milima yote ulimwenguni Mwenyezi Mungu akashikiza ardhi kwa balansi ya ajabu ya hali ya juu kabisa. Na hii milima imezungumzwa, alqariyatu malqari'a wama adraka malqari'a yawma takunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibali kal'ihni almanfush. Hapo hapo watakunu aljibal kal'ihni almanfush. Vimezungumzwa vitu vizito. Haya milima iliyowekwa, kuna siku itapeperushwa, siku nzito, kal'ihnil manfush, kama pamba ile cotton, na kwa udhalili imetolewa mbegu, maana ikiwa na mbegu kidogo itakuwa nzito, haina kitu, imechambuliwa. Hii milima, mlima Kilimanjaro ambao volkano yake hata ndege zimenasa, utapeperuka angani. So milima itapigwa shoti. Hii milima iliyotundikwa na Allah Jalla Jalal yote ina connection, ina kitu kama nyaya, na kila mlima unaasiliana na mwenziwe, vitu kama waya. Na siku hiyo vitagusana vitu vile, na vikisugusana utatokea kama mlipuko, kama shoti, yote itapeperuka angani milima, na ardhi baada ya hapo itabiduka. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Idha zulzilatil ardh, itakapotingishwa sasa ardhi, zilzalaha, ule mtingishiko wake, wa akhrajatil ardu athqalaha, na yenyewe ikatoa uzito wake na ikasema maneno mazito, ya Rabbi, ungenipa kinywa siku hiyo kwa utisho wa siku nzito kama hii, ningeshamtaja fulani na fulani na fulani aliokuwa akiyafanya. So wewe unawamiliki, lakini si neno hata leo sijachelewa, nitaeleza. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, itatoa siri zote. Waqala linsanu ma laha, na binadamu ajipige pige, una nini umetumwa useme? Sasa hii ardhi Mwenyezi Mungu ni Khaliq, ameiumba sampuli hiyo hii ardhi, halafu akaweka buhur, bahari nyingi, bahari kubwa. Ndani ya bahari kuna viumbe Mwenyezi Mungu kawaweka, ndugu zanguni, ama ni wakubwa sana. Tungewaona ra'ya al-ain, kwa macho ya live, tusingekubali kuvuka katika bahari, kwa sababu kiumbe mwaka mzima kinachomoza katika maji, kipo nusu yake mwaka mzima. Huyu ni kiumbe wa Allah, dhaif min makhluqati Allah. Allah mwenyewe yukoje? Allahu khalaqa aljin, Mungu ameumba jini, majini. Aljin wal insu yamutun, na majini na watu watakufa. Kiumbe jini, ukifungua macho kabla hujafumba, vile Allah alivyomuumba, ana uwezo wa kusafiri kwenda mpaka Thailand au China au Amerika na akarudi Tanzania kwa spidi ambayo Allah amemuumba. Na huyu jini bado ni kiumbe mdogo sana katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu khaliq, khalaqa samawati, akaiumba hii mbingu, halafu hii mbingu alivyoiumba akaipamba Mwenyezi Mungu. Alisema, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih Waja'alnaha rujuman lishayatin wa'atadna lahum adhab as-sa'ir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. Zayyanaha, hii mbingu ya dunia tumeipamba kwa nyota. Nisikilizeni kidogo kidogo. Hii mbingu ya dunia, mnaijua mbingu yenyewe Waislamu? Allah anasema wabanaina fawqakum sab'an shidada, juu ya vichwa vyenu tumejenga mbingu saba madhubuti mno. Na katika aya nyingine, hatukuziumba hizi mbingu na ardhi laiban, kwa mchezo mchezo. Mupate ibra kwamba ni ayatu mar'iyat, ni aya ya kuona, mushtuke, mujue mwenyewe yuko. Na yariti tungekuwa tunataka mchezo, tusingefanya kitu kama mbingu na ardhi, tungetafuta vitu vingine vya kuchezea. Sasa hizi mbingu ni zaidi ya chuma, hizi mbingu ni ngumu, ni kubwa, na mbingu moja ule unene wake, mbingu moja ule unene wake ni sawa na kutoka katika ardhi ya dunia mpaka wingu wa dunia. Unavyoona ile bluu kule juu, usione kwamba pale ndo mbingu, ule ni upeo wa macho, wanawazuoni wanasema. Bali Mtume kwa sababu alisafiri, alisema kutoka hapa kwa spidi ya mwanga, kwa sababu mwanga unaenda kwa haraka kuliko umeme, mwanga unaenda kwa haraka kuliko sauti, mwanga unaenda kwa haraka kuliko hata hewa. Sasa Mtume anasema kwa spidi ya mwanga, masiratu, mwendo wake hapo 500 ama miaka 500. Yani mwanga ule wenye nguvu kama jua, ili upige ufike miaka 500. Si pahala pa kufika leo wala kesho, distance kubwa sana hii. Sasa upana huu ndo upana wa mbingu moja, na mbingu ya dunia ina mlango, ina mlango unaitwa Babul Hafdha. Babul Hafdha, yuko malaika analinda pale Babul Hafdha. Ismail nafikiri katika malaika jina lake Ismail, mlinzi wa samai dunia. Mlango wenyewe una malaika madhubuti 70,000, na kila mmoja kati ya hao ana jeshi kubwa la malaika 70,000 malak, malaika 70. Hapapiti mtu kwa mchezo, wala ibilisi hapiti, kwa sababu majini Allah alivyowaumba mpaka leo wana uwezo wa kubebana mmoja baada. Laqad lamasna samaa, lamasna samaa fawajadnaha, tulikwenda tukazigusa mbingu tukazikuta. Fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba, tukazikuta zimejaa walinzi wa kimalaika, majini wanasema, na kila malaika ameshika kimondo. Ndio hizi nyota rujuman lishayatin. Wa kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', na tulikuwa tuna vikao vya kusikiliza hizo habari. Faman yastamil an, atakaye kwenda kusikiliza sasa, yajid lahu shihaban rasada, anapata kizinga cha moto. Si mnaonaga kimondo tena kikimkung'uta mara nyingine kinachanuka mara mbili mara tatu, na kiliruka kikadondoka Mbeya. Shai kusafiri katika safari ya dawa kwenda Angola, Kongo, Zambia, nikapita Tunduma, nikaambia umeona jabali lile, ile ni nyota ilidondoka. Naam, kimondo kilidondoka Mbeya, habari maarufu. Kudondoka kwa nyota hata Mungu si ashasema, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat.
Jua likileta vurugu ya kukunjwa kunjwa likaripuka, na nyota zote zitapuputika, itakuwa ni hatari kubwa sana siku ya Kiyama. Sasa hiyo mbingu Mwenyezi Mungu hakuipamba kwa jua, ameipanda kwa kimondo, na nyota moja huu msikiti unaweza ukawa mdogo, maana nyota zinapitana, kuna Zuhura, kuna Jupiter, kuna nyota hizi kama zilivyoelezwa. Kuna nyingine akwabul kawakib ila dunia inang'ara sana. Kuna baadhi ya nyota zinang'ara na ni kubwa. Sasa nyota na ukubwa wake ndo zimepambwa kuwekwa katika wingu wa dunia. Mwenyezi Mungu katika wingu wa dunia hakuweka jua, kwa sababu jua ni kubwa, sio kama mbingu kuliko hii dunia. Allah, ina maana dunia wa mafiha, na vilivyomo, na milima yote na wanadamu na ardhi, ukivichukua ukiviingiza ndani ya jua, ukiviingiza ndani ya jua vinapotea. Ni sawa umechukua kitenesi umeingiza katika pipa la ndoo 12. Na hili jua hapo Allah alipoliweka, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim washamsi yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kila kimoja kina njia yake ya kuogelea. Kwa hiyo mkiona kupatwa jua na mwezi, kwa sababu Mungu asema jua haliwezi kulidiriki mwezi wala mwezi hauwezi kuingilia sehemu ya jua. Sasa mkiona vimeenda tofauti, haraka sana kimbilieni msikitini, kwa sababu jua lina jarima kubwa. Sehemu lilokuwepo jua kama litashuka kidogo tu, likishuka kidogo tu, dunia yote inakuwa tanuru la moto. Allah, dunia haiwezi kuhimili mwanga wa jua, ardhi itaungua na kila kitu. Inapeleka kidogo tu salamu duniani. Jua ni kiumbe cha Allah, na sehemu ambalo limewekwa jua, kama litapandishwa juu kidogo tukose mwangaza kutokamana na oksijeni za mimea, dunia yote inaganda, tunakuwa kama freezer. Misikiti yote itaganda, watu wote wataganda na watu watakufa. Na hili jua sehemu lilowekwa sio kwamba ndio kiumbe kikubwa cha Allah. Sehemu iliyowekwa kuna manyota makubwa, na jua likiingia njia hiyo linapotea, halifahamiki jua wapi limekwenda. Huyu ni Allah. Man huwa Allah? Yukoje yeye mwenyewe Allah? Hivi bado ni viumbe vyake Allah. Kwa hiyo ukisafiri hapa kwenda mpaka wingu wa dunia ni miaka 500. Ukiikata ile mbingu yenyewe, ule mlango wenyewe mpaka utoboe ni miaka 500. Tumepata miaka mingapi hapo? Miaka 1000. Ukitoboa mbingu ya mwanzo unamkuta Sayyiduna Adam Abul Bashar, utamkuta mzee Adam kakaa pale. Mtume alikwenda, alituhadithia mambo. Alisema Mtume, nimetolewa mpelekwa Palestina, nimeenda Israeli, nimeenda sijui Madiana, nimeenda huku, nimeenda Madina. Amepelekwa sehemu mbalimbali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema aliona dunia ni kubwa, dunia haina mwisho, lakini alipofika katika wingu wa Adam, hii dunia na mbingu yake, kama utaibeba ukaitumbukiza katika mbingu anaoishi Nabii Allahi Adam, ni sawa umeweka pete jangwani, dunia inapotea, haijulikani. Akatoka mbingu ya kwanza akaingia mbingu ya pili, akamkuta Isa bin Maryam na ndugu yake Yahya ibn Zakaria alayhim assalam. Mtume alishangaa kufika pale. Alipofika ile mbingu ya pili, ukichukua mbingu ya kwanza ya Adam kana kwamba umeweka pete katika jangwa, na mbingu ya kwanza pia inapotea. Ina maana zinaenda hivi. Kwa hiyo mbingu ya tatu hivyo hivyo, Mbingu ya nne, mbingu ya tano, mpaka mbingu ya saba. Alipofika hapo Mtume mbingu ya saba, hizi mbingu sita za chini na yalokuwemo na dunia ukizichukua ukiziweka wingu wa saba, ni sawa umeweka pete katika jangwa, hazionekani wala dunia haijulikani. Bado Allah hapo. Lakini alipofika mbingu ya saba hapa, akaona mambo matatu takriban. Akaona kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur, na huu umelengana na msikiti wa Maka. Mwenyewe alisema lau likitupwa jiwe litadondokea Maka pale huko mbinguni. Ni msikiti ambao kila siku wanaingia malaika 70,000, yadkhuluna almalak 70,000, malaika 70,000 wanaingia kuswali kila siku, na hawatoki mpaka siku ya Kiyama. Na kila leo wanaingia, na kila wakiingia sikiti ndo bado halina hata dalili ya kujaa. Na malaika wenyewe ni wakubwa, na ukubwa wao tutamithilisha na Jibril alayhi salatu wassalam. Allah. Baada ya hapo akaona pepo, akaona na moto, aliona mambo hayo. Lakini akaona shajarat, mti, shajaratun sidratil muntaha, akaona mti wa sidiri, mkunazi huo. Mti wa sidiri ni mti ambao uko hapo mbingu ya saba, una majani na matunda, ni mti mkubwa sana. Mtume aliona kudra ya Mungu, walaqad raahu min ayatihi al-kubra, alipelekwa kwenda kuoneshwa ishara nzito nzito za Allah. Allah anasema linuriahu min ayatina, ili tumuoneshe baadhi ya alama. Mtume imani yake iliongezeka. Waislamu, hebu tusafirini tuone mtume aliyoyaona. Asema ule mti wa mkunazi ni mti wa ajabu, ni jiti kubwa sijai kuona katika maisha, kwa sababu jani moja, Allah, jani lake moja linafunika viumbe dunia mzima. Jani moja Sheikh. Jani moja linafunika dunia mzima. Haya, jani la pili na la tatu na la nne, hilo ni jani hilo. Ni mti ambao kila kinachotoka chini kinakomea pale, hata kitu kiwe na nguvu gani hakivuki pale. Uwezo wa kimalaika, uwezo wa kijini, uwezo wa kibinadamu pale haupiti. Alipita yeye Bwana Mtume Muhammad. Tokea dunia iumbwe hakuna ashai kupita pale. Na mambo hayaishii pale, habari zinaendelea mbele. Na huko juu kuna mambo mengine ambayo nayo yale mambo ya juu yakishuka pale pana nguvu kubwa, hayawezi kupenya chini hata kwa bahati mbaya. Na Mtume anasema ile nguvu ya pale, Allah, alisikia panasagana kama vyuma vya mashine vinagongana, nguvu ajabu Rahman. Na Jibril, Mtume ndo alimuona pale. Mtume asema ama Jibril ni kiumbe mkubwa, na huyu ni kiumbe wa Allah Jibril. Raaitu Jibrila, nilimuona Jibril, lahu 600 janaha, ni malaika wa ajabu. Nimeona ana mbawa, sio mbawa mbili wala tatu, anazo mbawa 600. Kulia ni kwake 300, kulia ni kwake 300, 600 mbawa. Baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, ubawa wake mmoja akiukunjua na ubawa wa pili, upana wake mbawa mbili ni upana wa mbingu na ardhi. Yani upana wa Jibril wa mbawa moja tu ni urefu wa miaka 500 kwa spidi ya mwanga. Kwa hiyo Jibril akikunjua mbawa zake 10, asikunjue 20 wala 30, mbawa 10, Amepita mpaka mbingu ya saba. Allah, Jibril raisul malak ni mkubwa. Sasa Mtume aliuliza, hebu tuambie Jibril na huo mti wa mkunazi mkubwa nani? Hapa taka tujue hapa, hilo jiti la mkunazi na Jibril nani zaidi? Maanake mti wa mkunazi, Mtume alishangaa, aliona una mito minne mikubwa kweli kweli, mito minne, miwili iko ndani ya ule mto, miwili iko nje. Akasema ile miwili ya ndani niliichungulia, ikawa inachuruzika katika pepo ya Firdaus, na miwili iliyobaki inakuja mpaka duniani, miongoni mwao mto Nile. Mto Nile asilia yake ni mbingu ya saba, ndugu zangu wa Kiislamu, ni maji yenye baraka ya hali ya juu. Mto wa pili ndio hizi chemchem zote dunia mzima mnazoziona kuanzia India huko, na siku ya Kiyama hii mito itakunjwa, itarudishwa huko ikamiminikie peponi. Atakuja kuifuata Jibril. Mto Nile unatokea mbinguni, miujiza ya Allah. Jibril na mti mkubwa ni nani? Mtume akasema huyo Jibril hata mizizi ya huo mti hajafikia. Allah, ile mizizi ya mti hakufikia, kwamba Jibril ni kiumbe mdogo. Huyu Jibril mnamjua, lakini Mtume aliiona pepo pale. Wanasema pepo, Mwenyezi Mungu ametuambia upana wake kasamai wal ardhi, kashasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, nendeni katika msamaha Mola wenu mpate pepo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Kaifa tuuluha, mnaujua urefu wa pepo, siri ya Allah hajasema. Sasa Jibril siku miongoni mwa siku alimwambia Allah, kwa imani yako na kudra yako, leo mimi nataka nitambae kwa mbawa zangu 600, niruke niende kasi ya hali ya juu. Nataka leo niuone urefu wa pepo ya Rabbi. Pepo ni kiumbe kikubwa umeiumba wewe Allah, nataka niitizame kidogo urefu wake. Akaambia Jibril, nenda. Jibril kafungua mbawa za pili, za tatu, za 100, 200, 300, 400, 500, 600. Sio spidi ya dunia hii. Nikupe mfano mdogo tu. Kutoka mbingu ya saba mpaka ardhi ya dunia ni miaka 7,000 kwa spidi ya mwanga. Kuna kipindi Nabii Allah Yusuf alivyokuwa na miaka 12 alipigwa na ndugu zake mawe ya kichwa mpaka yakanyoa nywele zake, wakafanya unyama, wakamvua mpaka ile kanzu yake, wakaoneshe kwamba ameliwa na mbwa. Na yeye akasema, unyama gani mnanifanyia mtoto mdogo? Si afadhali angalau hii kanzu muniachie, angalau iwe sanda yangu. Hakuweza kumsikiliza, na hatimaye wakamtupa katika kisima. Ile anatupwa kwenye kisima, nisikilizeni Waislamu, Waislamu, Jibril Yusuf anatupwa kwenye kisima. Ni mtoto mdogo Yusuf, moyo wake hauwezi kutahammal mbizi na maji, lakini Allah alishapanga, huyu ndo mtume wangu, na Mwenyezi Mungu lazima ashinde katika mambo yake. Yusufu anatupwa kwenye kisima. Chini kulikuwa kuna chatu wakubwa wawili wabaya kabisa, walikuwa wamejificha kwenye maji chatu wale. Sasa mara nyingi chatu hukaa na mwenzi wake, jike na dume, na wao wakaja kwa spidi, wakaona riziki imekuja, wampokee Yusufu, wamtafune Yusufu, wampoteze Yusufu. Na kisima kina mawe, hakika ni hilak. Na ndugu zake walikusudia kuua, walisema uqtulu Yusufa, muweni Yusufu, lazima huyu afe.
Wanamtupa mtoto na nyoka wanakuja kumpokea. Jibril hana habari, wakati huo yuko mbingu ya saba. Yusuf kaachiwa kwenye kile kisima. Wakati ule akamtuma malaika Israel, Jibril, akaambia, unamuona Yusufu? Angalia Yusuf katupwa, angalia nyoka wanamshambulia, angalia atakufa na maji. Sasa wewe na kutuma ukiwa mbingu ya saba, zile mbawa 600 zifanye kazi, fungua spidi unaoijua, nenda hakikisha umkute Yusufu hajatua chini. Allah, Yusufu anatupa, Jibril naye anatumwa, anaanza kusafiri. Hiyo spidi sio ya dunia hii, haijai kutokea katika maisha. Jibril ana mwendo, wakati anaongozana na Bwana Mtume Muhammad. Mtume alipanda burakun, kipando kinaitwa buraku. Buraku ni mnyama. Na kwa nini kaitwa burakun? Kilma burakun mushtaqun ala albark. Allah, kaharaba. Maana burak ni neno linaloshikamana na bark. Bark ni umeme. Huyu mnyama zaidi ya umeme, kwa sababu yadha hafirahu inda tarfata, anaweka kwato lake pale jicho lake lilipodondoka pale. Kaona Ulaya, basi mguu unatua Amerika pale. Jibril hakumpanda huyu mnyama, yeye alikuwa ameshika kamba na vipandio. Yeye apiga hatua tu, mnyama anatembea kweli kweli, hatua moja tu Palestina kutoka Maka. Naona mchezo Jibril. Sasa safari hii sio kutembea, itabidi asafiri mwendo wa miaka 7,000 aje kumdaka Yusufu. Ni nani huyu? Allah huyu. Allah yukoje nguvu zake Waislamu? Basi anaachiwa yule, anakuja mbio, anakuja kumdaka Yusuf, lakini anamkuta Yusufu kavuliwa nguo, yupo uchi, na malaika hawamsogelei aliokuwa uchi. Vipi nitamdaka Yusufu? Vipi nimshike Yusufu? Kabla Yusufu hakutua chini, Jibril akapandisha tena mpaka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, spidi ya hali ya juu, akapiga tena miaka 7,000. 7,000 mara mbili ngapi? 14. Akaenda akamwambia, ya Rabbi, nimeshindwa kumstiri, yuko hivi, angalia asifike chini huyo. Haya, kafanya hivi, akaja tena kwa mara ya pili, akaja tena kwa mara ya pili, anamkuta Yusuf hata shibri moja hajatembea hewani, kwa spidi aliyoitumia haina mfano wake, haina mfano Waislamu. Alipofika pale, amri aliopewa akawaambia nyoka wapotee ardhini, na akaiambia ardhi ivimbe, shimo lisiwe refu, limpokee Yusuf. Halafu kama ametupwa hapa chini tu, halafu lishuke naye taratibu na kuwekewa pua kama za chura, akakaa mle ndani siku tatu. Huyu ni Allah, na huyu ni kiumbe mdogo sana, Jibril. Sasa spidi hizi alizopewa, alikuwa anatafuta ule urefu wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E bwana, alitembea, alitembea, hajawahi kuchoka, kwa sababu ana nguvu. Allah asema dhi quwwatin, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Ana nguvu na nguvu zake ni mzito. Alikuja kwa watu wa Adin Irama, aliingia tu kule kwenye mapiramidi yao, aliwapigia ukelele wote wakapasuka maini, wote ubongo ukatokea masikioni. Tizama nguvu zake. Mbawa yake moja alikuja kunyakua kijiji cha kina Saina Lut, wajaala alaha safilaha, alichukua chini juu juu chini. Wanasema alivyokichota kile kijiji kwa nguvu alizokuwa nazo, kilifika mpaka wakazi wa mbinguni wakasikia ng'ombe, kuku wameletwa, wanasikika, akageuza akapiga chini. Allah asema fahal tara lahum min baqiya, hapo kuna mtu alibaki hapo, nilimtuma mwanaume mimi. Hawa wadogo zake kina Israeli tu habari zao mzito.
Israeli anakuja kumtoa mtu roho yake. Yule mtu atolewe roho India, anamkuta yuko Palestine, waziri wa Nabii Allah Suleiman. Anamkuta yuko pale. Huyu bwana mbona haondoki? Yule bwana mwishowe anamwambia Suleiman, Israeli kaniangalia hapa, mimi siwezi kukaa mazingira haya. Tuma askari wa upepo anisafirishe spidi mpaka wapi? Mpaka India, hawezi kufika huyu. Yule bwana upepo unambeba. Sasa Nabii Suleimani alikuwa na ndege ya upepo, busatu khashab, alikuwa na mkeka wa mbao. Basi yule bwana alipelekwa, kwa sababu ndege hii imesifiwa ndani ya Qur'ani, ghuduhu shahr. Allah, dakika zake 5 ni safari ya mwezi mzima. Kwa spidi ndege ya ajabu ya Nabii Allah, ghudu, yani ule wakati mdogo wa kuchomoza alfajiri, kabla jua halijachomoza kashaenda safari ya mwezi mzima. Kwa hiyo ukikoa tu, Suleimani ashafika India, ashafika wapi? Spidi za ajabu. Kwa hiyo aliliita Busat, akaliambia fungua spidi zote, huyu jamaa mshushe India. Israeli yuko humu Palestine. Wallahi yule jamaa anaruka kufika kule, anatua airport ya India. Israeli ndo kampokea, ambia mwe huwe ufikiri mimi sitokuwahi. La ilaha illa Allah. Sasa Israeli alitembea katika pepo na nguvu zote akachoka. Leo maajabu, kachoka, ana hema hoi, anatokea mwenye kutokea peponi. Ndugu yangu we, kwa nini umechoka namna hii? Asema hapa natafuta urefu wa pepo ya Allah, nimesafiri mamiaka, lakini nahisi sasa nitakuwa namaliza mwisho mwisho hapa. Nimetembea sana, nimefunga safari kweli kweli. Yule mja akamwambia hata usiendelee, afadhali urudi ulikotoka. Ambia kwa nini? Ambia kwa sababu hapo ulipotoka mpaka hapa ulipokoma, hii peke yake ni pepo ya Sina Abu Bakar ni Siddiq. Bado hujaunganisha ya Umar, hujaunganisha ya Sheikh OTHMAN MICHAEL au vipi? Au haipo? Pepo ya mtu mmoja. Hizi habari nzito. Jibril, rais wa malaika. Hata Jibril siku moja aliuliza, ya Rabbul Izza, katika viumbe wako malaika hao, hivi una malaika wengine au una viumbe wengine wakubwa kuliko mie ya Rabb? Wako wengine? Maanake mimi natisha, wapo. Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda ukawatolee salamu malaika wangu wa arsh walioibeba arshi yangu. Ukifika we kawape salamu. Kwanza ukitoka wingu wa saba kwenda mpaka katika kursi, kiti cha Mwenyezi Mungu, habari zake kubwa, miaka 500 mengine. Naz ukivitia katika kursi ya Mungu vyote vinapotea. Na ukitoka hapo katika kursi bado unapasua ndani ya bahari. Kuna bahari ya ajabu, miaka 500 unakata maji, miaka 500. Mtume kote alipita huko, alipopita Allah mwenyewe ndo anajua. Hapo unaenda kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo arshi habari zake kubwa, stawa arshuhu ala alma, arshi yake iko juu ya maji, ilivyokaa Allah anajua. Tena ukifika huikuti arshi, hapo kuna hamalatul arsh wa hum malaikatul muqarrabina ila Allah. Hapo kuna wanaume, wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamaniya. Kuna hamalatul arsh, malaika wa ajabu. Hiyo arshi yenyewe inazidi kila kitu, wameishikilia malaika wa Mwenyezi Mungu arshi tukufu ya Allah. Na mtume hapo alifika. Hao waliobeba arshi ya Allah wenyewe ukubwa wao kutoka katika bega lake mpaka sikio lake miaka 700 kwa spidi ya mwanga. Viumbe wa ajabu.
Allah mwenyewe yukoje jamani? Na inaelezwa Jibril alipofika hapo, baadhi ya wasifiaji, ikhtilafu kidogo, wanasema alipofika pale Jibril aliambiwa akawape salamu wale malaika. Aliposema inna Allaha yukri'ukum salam hamalatul arsh, Mwenyezi Mungu anakutoleni salamu mimi kama Jibril na kuambieni rais wa malaika. Wanasema hamalatul arsh hawakuweza kumsikia Jibril ile sauti yake, kwa sababu ni mdogo sana. Kwa hiyo ilibidi wamuokote kama kimchanga hivi mpaka amweke masikioni. Eshitakul, unasema inna Allaha yukri'ukum salam, Mwenyezi Mungu anakusalimieni, anakupeni salamu. Wameshindwa kumsikia kwa mbali. Inshallah Allahu huwa salam, basi Mungu mwenyewe ndio salamu. Wanamwangalia, aise, kadogo ako ka Jibril, kadogo ako kama kasisimizi fulani. Jibril we mwenye nguvu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Baadhi wanasema Jibril ndo mkubwa kuliko wote, baadhi wanasema hamalatul arshi ni mkubwa, alimradi ni ukubwa wa Allah. Sasa sisi tunamchezea Allah so hatumjui, tunacheza na amri zake. Ndio maana akasema taarifuni, mnitambue kwanza kabla taabuduni, kabla hamjaniabudu. Na ni vipi mtaanza kuniabudu hamjanitambua? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'rifun, illa liwahiduni. Hakuumba majini na binadamu ili wamwabudu. Baadhi wanafasiri ili wamtambue Mwenyezi Mungu. Tumesahau zile nguvu zake, na ndio maana Allah akaonesha mifano mbalimbali kwamba yeye anaweza. Nabii Allah Ibrahim ulqiya fi nar, alitoswa ndani ya moto, na sifa ya moto ni maangamivu ya hali ya juu kabisa. Hapa Allah akaleta tadhkira, akamnusuru Nabii Allah Ibrahim. Aliishi ayaman, masiku ya kuhesabika ndani ya moto. Hapa Mwenyezi Mungu ataka kutufundisha yakini, tumwamini yeye ndo anayeweza, kwa sababu tumesahau zile nguvu zake. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urushiha. Mwingine anaitwa Uzair, alisafiri safari ndefu akiwa na punda na juisi zake, akafika pahala akamfunga punda, akapumzika, akakamua matunda ya tini, akatengeza juisi ya karovi ya mkate wake mkavu. Akaona fuvu la binadamu, akasema hal yuhi llahu hadhihi ba'da mautiha, hivi kweli Mungu atamfufua kiumbe kama huyu na kashachaka namna kama hii? Famatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu pale akamlaza miaka 100. Thumma ba'atha, kisha akampa uhai. Kam labithta, akaja huyo Jibril akamuuliza umekaa muda gani hapa? Asema labithtu yawman au ba'dha yawm, hapa nusu siku au siku moja tufanye. Ambia bal labithta mi'ata am, mi'ata ama, hapa umekaa miaka 100, karne nzima. Fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, emtizama chakula chako hakijaharibika, lam yataghayyar, miaka 100 juisi iko vile vile na mkate. Ambia naam. Wandhur ila himarika, mtizame yule punda uliokuja naye. Kutizama ni miaka, ni mifupa imechakaa chakaa ya miaka 100 iliyopita. Tunakutengeneza yakini ujue Allah fa'alun lima yurid, anafanya anayoyataka. Li'annahu fa'ala, yaliyopita yote alifanya yeye. Wa yafaal, na ya sasa anafanya yeye. Wa saufa yafaal, na yote atakaoendelea mfanyaji ni yeye Allah. La yataharrak biharkatihi illa biqudratihi, halitingishiki lenye kutingishika mpaka atake Allah. Tungekuwa tunajua uweza wa Allah kwamba Allah yeye ni Razik, Allah yeye ni Malik, Allah yeye anaumba, tusingepata nafasi ya kudhalilika kwa viumbe. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ndo wa kudhalilikiwa Allah jalla jalal.
Huyu ndo wa kuheshimiwa kwa sababu halijawa wala haliwi wala halitokuwa ila kwa kudra yake. Mambo mengine unaona kama ni mepesi mepesi. Yuko bwana mmoja Allah alimpa mtihani, hizi kope za macho zimefeli break, hazina break. Akiamka asubuhi hawezi kufungua macho mpaka anyanyue aweke solution tape. Hebu tizama miujiza ya Allah. Ni Allah tu mambo yake, ana uwezo. Basi huyu bwana akaambia, wewe na punda wako tunataka tukuoneshe ni alama ya Allah. Punda akafufuka pale pale mbele ya macho yake. Huyu bwana Uzair nyumbani alimwacha kijana wake ana miaka 18 na mfanyakazi wake Hausigeli ana miaka 20. Yeye amelala alikuwa na miaka 40, kaamka ile ile, lakini kalala miaka 100 pale, haikuzidi kwake. Lakini mwanaye imezidi, mwanaye akawa na umri wa miaka 118, baba ana miaka 40. Hausigeli ana miaka 120, bosi wake ana ile ile 40. Na hata mtoto wake kazaa na alozaliwa na miaka 80, kampita babu yake mara mbili, babu yuko vile vile. Hii yote ni miujiza ya Allah. Sasa hivi vyote Allah anaonesha kwamba anaweza kufanya kwa sababu na saa nyingine hata bila sababu. Akamleta Isa bila ya mama, lengo tupate kutafakur azmatillah, ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, hayatu dunya laibun wa lahwun, maisha ya dunia ni mchezo na ni upuuzi. Alkayis, mwenye akili, man bana qabrahu qabla an yadkhula, ni yule atakayelijenga kaburi lake kabla hajaingia. Na huko tutakwenda huko, na tukienda huko kaburini, Allah anatisha Waislamu, ana viumbe hatari amewaumba wako madhubuti. Allah anasema la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Mimi ukiingia kwenye timing zangu, ama nikikufunga usifananishe na gereza la Ukonga wala Pentagon wala Segerea, hakuna mfano, kwa sababu jela ya Allah mtu atachukuliwa, ataingizwa kwenye chuma cha shaba kichomelewe juu na chini, ndo anapelekwa motoni, ndo staili hiyo. Kuna makundi 15 mazito yatafufuliwa siku ya Kiyama, na nitakavyoadhibu mimi usifananize. Hatari kubwa ya binadamu ni kifo. Binadamu akipigwa marungu, shida imezidi, shoti za umeme, kisha akufa. Akifa kuna nini tena? Hamna zaidi. Lakini Mungu adhabu zake hufi, hui hai, unakuwa taabani, hui juu wala chini wala katikati, unapokuwa anapajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wako viumbe wake kama khazainu nar, malaika wa motoni, yale macho yake peke yake kama lile jua tulilolisimulia. Unaambiwa maisha yote ni malaika Mungu kampendelea hasira na kisirani. Kama ushai kumuona mtu kisirani, haijai kutokea kama huyo bwana, muda wote kanuna. Bwana Mtume alipita milango yote akapokelewa liibni Salih wa nabii Salih, neema al-akhi neema al-maji'u jaa, wakimpongeza hani allaka, kila mmoja akimwombea dua za kheri. Lakini alipita pahala Mtume anajua yale yale, akakutana na sura ya ajabu. Salamu alaikum. Kwanza akaangalia kabla ya kuitikia salamu, ndio kishajibu hivyo kumsalamu. Sasa Mtume kashazoea ukarimu, kila pahala anacheka. Anaona jamaa kamtizama hata cheki. Baadhi wasema alitoa jino moja tu, yani ndo alicheka hivyo. Alimuuliza Jibril, ama yule ni nani? Mbona watu wote wananichangamkia au hajapenda ujaji wangu? Ambia yule kama ni mtu wa kucheka basi angekuchekea we Muhammad. Hacheki yule, yule ndo malaika wa motoni yule, kamanda wa Allah. Anafungua za moto, ana funguo za moto. Unajua funguo za moto ni zipi?
Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama fabisal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Kila kundi likiingizwa motoni, khazanatuha, walinzi wa motoni wanauliza, washika funguo za motoni, Abdul Malik, alam yatikum nadhir? Wewe hujapata ujumbe wewe, kichwa ngumu wewe. Sasa funguo nifungulie basi. Akufungulie nani? Funguo ndo wewe mwenyewe, funguo wewe ndo utafungua ya mageti. Anakufumua shuti si la kawaida, vunja vunja milango ya chuma, ndo staili ya kuingia motoni. Na ukiingia kule motoni, mkimuuliza chochote baada ya miaka 1000 ndo anajibu. E bwana, umetusikia? Kimya, hasemi. Na jibu lake labda anakusonya baada ya miaka 1000. Ana hasira kama zote. Khazainun nar. Sasa watu watalaaniwa na Mwenyezi Mungu atauliza, yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Ataiuliza jahannama hal imtalat, kushaja? Asema ya Rabbi, kama nyongeza ipo lete, mi bado nahitaji, lete. Basi watu watachovywa katika moto mbaya waliotenda madhambi. Allah ana huruma, anaitwa Ar-Rahman, anahurumia wema na waovu. Alafu anaitwa Ar-Rahim, anahurumia wema tu akhera. Mungu ana huruma sana kuliko mzazi wako mara 70, lakini huruma yake ina kikomo. Mwenyezi Mungu utamjua sasa kama mtu ataingia katika shimo la moto wa Jahannam, hapo tena Mwenyezi Mungu huruma zake zimekatika, zimejaa hasira zake, na hasira zake zipo kama ifuatavyo. Moto wenyewe unawaka mpaka katika shingo za watu, na motoni hakuna mwanga jamani, giza. Na watu wa motoni kama watu wa baa, pigana vyupa, wakubwa wataonea wadogo, yani motoni ubabe ubabe, na kiongozi ni Ibilisi. Na Ibilisi ukimtizama anaokudanganya, sura imepasuka, ana jicho moja, ana mkia, kiumbe mbaya wa ajabu Ibilisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wema amewaandalia mabustani, pepo ya ukazi, naimu muqim, neema zisizokatika. Peponi kila kilichokuwepo huku kizuri, peponi tutakikuta kitakuwa kizuri zaidi yake. Chakula cha peponi tonge moja lina ladha 70. Kuna kina mama wa kuoa huko, kuna vyandarua, kuna neti, kuna glasi, kuna mvinyo, kuna kila kizuri, kuna raha ya kila aina, hewa yake safi, matunda yake, mchanga wake wa dhahabu. Ni maisha ya kujiachia kwa kila yule ambaye atajipinda kuswali, kufunga na kutekeleza amri za Mola wake, na huyu ndio mwenye akili. Lakini atakaye asi kila dhambi akatenda yeye, usengenyi, ulevi, ushirikina, uzinzi, kuacha ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata azikwe na watu kijiji kizima, huyo hajasalimika. Waman yabtaghi ghaira alislam dina, ambaye hajawa Muislamu hatokubaliwa matendo yake. Uislamu ni neema. Tena nikuambieni Waislamu, hata uwe ni Uislamu wa kuitwa jina tu, una nafuu kuliko mtu ukawa kabisa si Muislamu. Ukiwa si Muislamu, habari zingine. Watu wakitiwa katika moto, waliyadhu billah, moto ni mkubwa, moto ni mkali, moto unaangamiza.
Sasa watakuwa makafiri na Waislamu waloasi, Waislamu ambao waliacha amri za Allah. Basi katika kuteketea na kupata dhiki na tabu, hawa makafiri watawauliza Waislamu, huko kutamka kwenu shahada kumekupeni faida gani? Mbona tunaangamia wote? Hapo Waislamu walokuwa wameasi wataanza tasbihi yao maalum. Wengine wakiita jina la Allah inatoka sauti ya mbwa na sauti ya nguruwe katika vinywa vyao, na Allah atajibu, lakini lile jibu lake linaangamiza afadhali ya huo moto. Lakini hawa walioasi baada ya kuungua sana, walipuuzia ibada ya sala, hawa sasa hivi watapata nafuu, kwa sababu Muislamu hatoishi milele motoni, atatoka, japo adhabu yake itachukua muda mrefu. Waislamu, kuna hatari. Hadithi ya Mtume, atakayepitwa na kipindi cha sala kimoja, nisikilizeni vizuri haya maneno, ataadhibiwa hukuba moja. Hukuba ni mahesabu ya akhera. Miaka mingapi? 83. Siku moja ya akhera huku kwetu ni takriban miaka 1000. Siku moja ya akhera, umeelewa? Siku moja huku kwetu ni miaka 1000. Kwa hiyo miaka 83 ya akhera unapata zaidi ya miaka milioni 28 na ushe. Kipindi kimoja cha alfajiri kimekupita. Nisikilizeni kidogo. Mwenyezi Mungu ana adhabu nyingi, ana majeshi mengi. Upepo ni majeshi yake, tetemeko la ardhi ni majeshi yake, lakini Mungu kamteua kamanda mmoja ndo askari wake, moto, Shekhe. Kwa sababu ukipatwa na tabu popote pale, hata jela watu wanalala, au jela watu hawasinzii. Mtu yupo ndani ya ndege, ndege ni hatari, lakini mtu analala fofofo. Yaani usingizi kuna pahala ukifika hata uwe juu ya mti utalala tu. Baharini watu wanalala, maji, miguu ipo kwenye beseni na maji, mtu analala. Mtu kakatwa mguu, usiku sikulala, lakini amelala kidogo. Sehemu moja tu ndo mtu hawezi kulala. Unajua wapi? Kwenye moto, Sheikh, hata dakika 5. La ilaha illallah. Utakanyaga kala moto ulale, umekuwa nani wewe? Basi Allah kaona hii ndo adhabu yake. Hakuna kurelax motoni, wazee wangu. Tena moto wa akhera Jahannam umepunguzwa makali mpaka ukawa hawia kwa kutiwa bahari 7. Ulichochewa miaka 1000 moto ule ulikuwa mwekundu, kachochewa kisawasawa ukawa mweupe. Ulivyochochewa miaka 1000 ukawa mwekundu, ikaja miaka 1000 tena ukachochewa ukaongezwa makali ukawa mweupe, ukachochewa tena miaka 1000 mengine ukawa mweusi, lailati dhalma, mpaka moto mweupe unaomba dua kwa Allah, ya Rabbi, nakuomba usije ukanikutanisha na moto mweusi. Habari zake kubwa. Ni moto ambao wenyewe ukikufuata tunazaata lishawa mara moja, gozi la kichwa mpaka la uso linang'oka, yani ukiingia katika ule moto, moto mbaya sana. Basi watu watatupwa, wataungua, watateseka. Basi wakiteseka, ndo hapo sasa yule Muislamu alokuwa asi. Sasa nipigie mahesabu, kama una sala 10, 20 umeziwacha, mwingine sala yake Ramadhani mpaka Ramadhani. Maneno ya mwisho ya Mtume aliyokuwa akiyasema sala. Waislamu, mimi najivunia na ninamshukuru Allah na ninasema watu wapate ghera. Tokea nikiwa na umri mdogo kama hawa watoto hawa, ile baleghe ya kiutu uzima nipate dhambi haijaingia sawa sawa. Alhamdulillah, malezi niliyoyapata na taufiki ya Allah mpaka leo Sijawahipo kuacha kipindi cha sala hata kimoja, hata kimoja, hata kwa bahati mbaya haijawahi wala sitarajii. Na amefanikiwa yule mtu ambaye mali yake kubwa ni sala. Mara nyingine mpaka maimamu anakosa sala kwa sababu ya mipira. Hii ni hatari kubwa. Mkeo unarudi mpaka unakuja msikitini mpaka unarudi haja sali, tariku sala. Sala moja miaka milioni utaweza? Una sala ngapi wewe? Hatari. Yuko mmoja kati ya sahaba wa Mtume. Wewe utamwambia Mungu una nini wewe? Ambia mimi sina jihadi kubwa wala mimi nitamwambia Mungu ma fatatni takbiratul ula mundhu 40 sana. Mimi nitamwambia Mungu sina sadaka nyingi wala hija, ila miaka 40 haikuwahi kunipita sala ya jamaa hata mara moja. Sala ya jamaa haikuwahi kunipita miaka 40, umri wa mtu. Sasa Muislamu aliochoka hana sala, leo anasali, kesho anaacha, ulqiya finnar, atatupwa motoni, ataungua. Kisha anaanza ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan ya Hannan, ewe mwenye kububujisha neema, ewe mwenye huruma, ewe ambaye rehema zako zimeshinda ghadhabu zako. Ya Rabbi, nimekukosea. Wanasema Allah atakuja kumsikiliza. Wanasemaje? Ambia ya Rabbi, nimekosa makosa makubwa, nachokuomba mimi sistahiki kwenda peponi, lakini nimepigwa minyororo mpaka sehemu za siri, nifunguliwe hii minyororo ya Rabbi, niendelee kuteseka humu humu, lakini angalau nirukeruke. Maanake watu wameingizwa kwenye chuma cha shaba, ngome hiyo, nirukeruke ya Rabbi, niungue huku napiga piga makelele. Allah ataamrisha afunguliwe. Asema ya Rabbi, baada ya hili wallahi sikuombi jengine mimi, pepo ni haramu kwangu. Anafunguliwa cheni, lakini bado moto ni ule ule, unaunguza balaa, anateseka, sala zimempita, mshirikina huyo. Miaka inakatika, anaona haya, anaanza tena ya Hannan ya Mannan ya Hannan. Anakuja Mwenyezi Mungu, unasemaje? Si ulisema hutoniomba tena? Ambia ya Rabbi, ni kweli, lakini mimi acha tu niungue, ila niungue pembeni kwenye shimo la moto, lakini humu humu angalau pale kwenye ukuta wake, ya Rabbi, hapa katikati hatari zaidi, hapa kuna bonde linange kama punda, wananiuma, mna majoka humu. Anawekwa pembeni, lakini moto ule ule, anachomeka, anateseka. Wallahi, jana nilikuwa nikiendesha pikipiki Waislamu. Basi Waislamu nilivyokuwa naendesha ile pikipiki, nikaitizama ile exhaust imepata moto, na mara nyingine inaniunguzia kanzu. Wallahi nikasema la haula wala quwwata, ukiweka shavu hapa limekwenda. Haya, moto wa Mwenyezi Mungu utakuwaje? Moto hatuwezi Waislamu. Ndio maana masahaba na imani zao wakitamani hata wawe ndege. Moto ni hatari. Huu moto kuna watu kilichowazuia wasiuone ni uhai. Pumzi ikikatika mambo yake ni makubwa. Kila mmoja afanye maandalizi. Hizo tasbihi na adhkari na dua za usiku msiache. Tuache kusengenya Waislamu. Mmoja anasema kama kusengenya kuna faida, mimi ningemsengenya babangu na mamangu. Asema kusengenya bora nimsengenye mzazi wangu, kwa sababu unapomsengenya mtu thawabu zako unampa yeye. Sasa bora niwape wazee wangu wakaingie peponi. Anayenisengenya na anisengenye ili nivuke salama. Baada ya miaka nenda, anaanza tena, analia ya Hannan ya Mannan. Hapo utumbe umetoka kwa njia ya haja kubwa, kwa kula tunda lenye miba linaitwa zakum, chungu kweli kweli. Allah anakuja, unasemaje? Ambia ya Rabbi, kuungua ni pale pale, lakini Ya Rabbi, naona haya, hem niweke tu kwenye mlango wa moto wa jahannama nje, ya Rabbi, huu moto siwezi, na baada ya hili nikikuita usije tena. Anatolewa nje ya moto, lakini madonda, ana maumivu yatokea kutokwa na roho, dhiki kubwa, tumbo kubwa, yeye mwenyewe mdogo kwa kula dhulma, kipofu kwa kuacha sala. Ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Allah anakuja tena, unasemaje? Ambia ya Rabbi, ninakuomba niponyeshe hii homa, na ninakushukuru wenzangu wengi wakikuomba inatoka sauti mbaya, mimi umenitoa. Sasa ninachokuomba ya Allah, niponyeshe niwe mtu wa kawaida, hiyo pepo sitaki kuingia ya Rabbi, ila mimi nizunguke tu nje, niangalie kwa madirishani watu wanavyopata neema zao peponi. Mi hamna kuingia, hilo tu linatosha. Anaponyeshwa, anaanza kuzunguka, anachungulia, fulani yule alijipinda, yule mzee yule, fajiri ndo alikuwa mwadhini msikitini yule, aliacha shughuli zake ndo akasimamia uimamu yule. Si mchezo. Basi miaka inakwenda, anaanza tena, ya Hannan ya Mannan ya Hannan. Allah anakuambia unasemaje tena? Nimekutoa motoni kila saa ya Hannan, unataka nini? Ambia ya Rabbi, sihitaji chochote, mimi nimekuita ili nikushukuru neema hii, kuzunguka tu mimi ijaula iendelee hapo tu. Allah anauliza staha yenyewe ya ngapi? Ambia pepo ya chini kabisa dunia mfano wake mara 10. Basi ambia muingizeni katika hiyo pepo, iwe ni mali yake. Haya Rabbi, msintanie jamani, muingizeni. Muislamu hatuishi motoni milele, japo kwa dhambi zake atachukua muda. Sasa nikuambieni, kufa garagara, uwawa, ng'ang'ania, lakini Uislamu usiuache, utakuokoa. Japo hiyo kuitwa Hamadi tu, kuitwa Ali tu, ina maana kubwa. Imani itamuokoa mtu, na tukijitahidi na toba, Mwenyezi Mungu atatusamehe inshallah. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Na la mwisho limekaa kama fatwa, baadhi wanasema hasa katika madhehebu ya Hanafi, kama ilikupitia miaka kama fulani hivi ulikuwa huswali nyuma, wanasema kile kipindi uliandikwa we ni kafiri, sawa. Sasa wanasema unaweza ukaufuta ule ukafiri wako, ukapiga mahesabu ya zile swala zako ulizoziacha, kwamba mimi kama swala 500 hivi sikuswali. Sasa unapiga mahesabu, hapa nitapiga miaka mingapi? Basi wao tabia yao, utamkuta anasali ile dhuhuri ya kawaida ya jamaa, hasa ndugu zetu wa Wahindi hao wanaokuja na makundi Hanafi wale, utamkuta mtu suna zishaisha, lakini anasali tu anasali tu, simshaona apiga mahesabu kwamba kila nikiswali dhuhuri naongeza dhuhuri 4, nasali tena mara ya kwanza, mara ya pili. Unakuta vipindi vya dhuhuri anasali vitatu, sema kwa sababu huko nyuma nilikuwa kafiri. Hii pia ni njia ya hofu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Usiridhike ridhike tu, yashapita. Huo umri una hesabu zake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tumieni njia hiyo wale ambao wamepita, kwa sababu wewe ukae tu kwa baraza la karata, sala inakupita, Allah akuache hivi hivi. Umri ni rasilimali na tutaulizwa kwa umri wetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa sala inshallah. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.